Na mtazamaji wa Stein TV, tunamwona Barnaba Classic ambaye ndiye mhusika mkuu katika tukio la leo. Yupo tayari hapa Mlimani City ambapo tukio lake linafanyika. Kama unavyoona kamera ni nyingi kabisa hapo. Watu wapo tayari kwa ajili ya kuingia na wanamshusha bibi harusi mwenye RAYATHEBOSS ambaye yupo ndani ya gari hiyo. Unaweza ukajionea namna gani kwenye range hiyo ambayo wameingia nayo, lakini pia watu wanasubiri. Alikuwa na Mrisho Mpoto hapa ambaye ndiye amesindikiza kama moja kati ya wasimamizi wa shughuli hii. Unaona hapo RAYATHEBOSS ambaye ni baby mama lakini ni mke halali wa Barnaba Classic kama wa Mohamed kama jina lake alilohamia upande wa pili wa dini ya Kiislamu, akiwa anaingia hapa. Namna gani pale suti ya uhakika kabisa, na kumeshakucha hapa Mlimani City. Mambo ndio kama hayo, mambo yanaendelea, watu wana hype na mambo ni makubwa kweli kweli. Na anaingia hapo Barnaba Classic ambao funga ndoa ilikuwa ni
Wewe
na ilikuwa ni very private, ilikuwa ni very private, lakini tukaona wakatangaza kwamba siku ya leo ndio itakuwa siku maalum ya kuhakikisha hili linafanyika. Wakasema hii itakuwa ni siku maalum ya kuhakikisha hili linaenda sawa. Tunaenda kwa ajili ya mahojiano. Okay.
Ngoja nikishaka bibi harusi. Bwana Elias, hongera sana mzee wangu.
Nashukuru sana mzee wangu.
Leo ni siku yako muhimu kabisa ya, na tulikuwa tunaisubiri.
Nashukuru sana. Bana alala jamani, mke wangu kamera mtamtoa makeup eh. Haya eh.
Tuambie kuhusiana na siku yako kubwa.
Bana nawashukuru sana mmekuja ndugu zangu, marafiki zangu mpo. Bana nimefurahi ndugu yangu. Sherehe ziko tatu tu kwenye maisha haya, si ndio?
Ndio.
Kuzaliwa, kuoa, kuolewa, kufa. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu, nimefurahi sana and I'm so excited tuko hapa. We made it a history and mambo ni mazuri kikweli, ndio maana tumekuja kufurahi hapa leo.
Ndio. Tumemwona mjomba pembeni hapo. Mjomba amehusikaje?
Mjomba ni mshengangu.
Ni mshenga.
Mjomba ni mshengangu. Mjomba yuko wapi?
Niko hapa.
Mjomba ni mshengangu katika kutoa mahali, katika kulifanikisha hili, lakini pia mjomba ukitoa hivyo ni wale wote ni mwanafamilia, ni kaka yangu ambaye tunakuwa pamoja. Mshauri wangu kwenye biashara na marketing, mtu ambaye ananishauri namna gani fedha inatunzwa, ujasiriamali, uwekezaji. Na mimi nilikuwa sehemu ya shughuli zake kumsupport. Tumekuwa tukisapotiana sana. Mjomba wangu amekuwa mtu ambaye ananishauri vitu vingi, lakini mwisho wa siku nikaona ni mtu sahihi kumfanya mshenga kwa sababu busara zimemzidi kuliko yeye. Kwa hiyo na ndio maana niliona hilo, na ndio maana tuko hapa wote leo. Ndio maana uliniona kwenye send off ya upande wa kikeni mjomba alikuwepo, na hapa leo unamuona mjomba tena kwa sababu mjomba ni mshenga katika hii shughuli leo nafikiri.
Okay. Raya, hongera.
Asante.
Waliyasema mengi leo yamefanikiwa hatimaye. Una neno gani?
Namshukuru Mungu tu kwa hili.
Ndio. Unamwambia nini mumeo?
Nampenda sana.
Uso wako hujatabasamu la. Eh?
Nampenda.
Unampenda. Sawa, Barnaba, kuna lolote kwa mashabiki zako ikiwa wengine wako, tunajua na mashabiki wengi sana ambao hawajafanikiwa kuliona hilo, wataliona kwenye TV, ambao hawajafanikiwa kushiriki pamoja nawe.
Yeah. Sisi hatuna vitu vingi vya kuzungumza, tunamshukuru Mungu. Of course mimi na mwanamke wangu sio watu wa noise sana. Hata mjomba anajua, labda mengine mengi tutampa mjomba pia mshenga atazungumza, lakini sisi awali yote hii shughuli mpaka imefikia hapa ni Mungu pekee. Hatujafanya showing off, this is not kiki, sio kiki. Jambo la baraka, familia zimeridhia. Mimi pia I'm really glad kuvuka kwenye hatua ya pili, niendelee na majukumu yangu ya muziki vizuri. Napenda familia yangu kiujumla. And that's tumeamua kulifanikisha ili hadharani na kila mtu ajue tuko kwenye misingi na kwenye nidhamu, and that's it.
Okay.
Nini ulikiona kwa Raya na ukasema kwamba huyu anaweza kuwa kweli wife material, anaweza kukaa ndani akawa mke?
Mengine ni Mungu mwenyewe anajua, lakini upendo, ukarimu, namna ambavyo tumekutana. Hakuna kitu kizuri unaweza ukakitafsiri kwa kukiona kizuri kwa siku ya kwanza au siku moja tu. Lakini yako mengi. Ukiniambia nikwambie nini kizuri nimekiona mpaka kumoa, hamna.
Alafu hizo ni silaha za vita. Silaha za vita hazisemwi hadharani.
Upendo tu.
Unajua ndoa nyingi za mastaa na wasanii wengi zinavunjika kwa sababu silaha za vita mnauliza zinaongea.
Tushamjua ni yake.
Kwa hiyo inawezekana ni yako tunaifahamu. Kwa hiyo sasa hii kama unatarajia itatokea kama zile zingine, hii haitotokea kamwe.
Kamwe. Kamwe.
Hilo swali usiulize tena siku nyingine.
Kama mshenga, labda mahali ni kiasi gani labda unaweza kutumia siri?
Siri yetu hiyo.
Siri hiyo.
Siri mali.
Wewe ukishajua gharama itakusaidia nini?
Fahamu Raya amelipwa
Mahali wameoana kwa mahali waliokubaliana. Na tulisema hivyo kwa mahali ambao wamekubaliana. Kwa sababu mlitaka muone amount, tulionyesha vibunda vya hela.
Sawa mjomba.
Wakasengenye.
Mkaongea oh, mna show off hela, mna hela, tukaonyesha viwango, lakini hatujasema kiwango.
Hamna hela.
Kwa hiyo ukitaka kujua siri ndio kitu ambacho kinavunja ndoa nyingi za mastaa wengi. Akisema siri amempendea nini, imekuwaje, ameona nini kwa Raya, wewe kitakusaidia nini?
Sawa, mimi mjomba nije kwako, umeozesha. Hii ni harusi yako ya ngapi kuozesha basi?
Naam. Kwanza mimi naozesha harusi ambazo zinadumu. Na ndio maana unaona nimekuwa kama mshenga, nimekuwa kama kaka, kama marketing alivyozungumzia, lakini kama mlezi nimezungumza sana na Raya. Raya anampenda sana Barnaba. Na Raya ni kati ya wanawake ambao wana wivu kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo nimezungumza naye kwa kirefu na nimezungumza na Barnaba kwa kirefu sana sana sana. Nimesema hii aibu tusingependa itokee. Kwa hiyo nataka niwahakikishie leo nimesimama hapa dhahiri shairi kuntu bayana hadharani kwamba katika ndoa zitakazodumu miaka karne na karne ni hii ndoa moja.
Inshallah.
Chukueni maneno yangu.
Sawa, jambo lake lelo kubadili dini alivyokushirikisha ilikuwaje kwako? Ulilipokeaje na namna gani ulimshauri?
Ni jambo la heri, walizungumza wao wenyewe wakakubaliana, na sasa hayo ni ya ndani ya chumbani zaidi, lakini aliniambia mjomba, nataka nifanye haya maamuzi. Nikamwambia ni maamuzi mazuri, maamuzi yenye heri, nikabariki na tukaendelea.
Okay.
Sheikh Mohamed.
Sawa.
Okay, sawa. Jomba, kwenye swala lile la watu kwenye mitandao walipokuwa wanazungumza, oh Raya bwana, inawezekana watu wa Tanga wamefanya fanya vitu vyao, ndio maana ndugu yetu Barnaba akaamua kubadilisha dini. Wewe ulikuwa unawaambia nini maharusi wako?
Ni jambo zuri kwa sababu huyu alichoambia uhitaji kuniloga kwa siri, kama kuna cha kunipa nile nipe nile kabisa. Yaani kitu ambacho Barnaba alitaka asirogwe kwa siri, kama kuna uchawi upo basi ampe yale kabisa, yani wakubaliane kabisa kwa kiwango fulani, ampikie yale. Kwa hiyo hilo nafikiri ni la kwao zaidi. Kwa hiyo hayo ni maneno kwenye mtandao, lakini kitu pekee ambacho nataka niseme ni kwamba Raya na Barnaba ni watu ambao wanapendana sana. Kwa hiyo mtu asifikiri ni kitu cha masiara masiara, ni watu ambao wanapendana na wameshibana. Mimi kabla tulikuwa tufanye toka mwezi wa ngapi, lakini tukasema
Tangu mwezi wa 11 mwaka jana.
mwaka jana, lakini nikasema hapana, ngoja tuendelee kufanya mazungumzo, tuwaoji, tuzungumze. Lakini ikafika sehemu akaniambia, bwana mjomba, mimi nafikiri sasa wakati umefika, naomba kama mshenga peleka pesa, mimi niko tayari. Kwa hiyo aliponiambia hiyo sentence mimi nikawa nimeridhia. Interview ni ya Barnaba, nafikiri muendelee naye mwenyewe.
Raya, wewe ni Muislamu, pia Barnaba ni mtoto wa Kiislamu.
Raya wa nini Barnaba huyu hapa? We nani?
Akitarajia kuongeza mke wa pili, dini inaruhusu hilo?
Unaona sasa huyu. La kwanza lijaisha kashenda lingine, umeona huyu?
Wakati wa Barnaba, ndoa ni kitu ambacho vijana wengi wanapenda kuingia, lakini kuna hofu wanazihofia baadhi wengine, pengine kuna vitu vinatokea mpaka wanasita.
Asanteni sana, acha tuende.
Kuna kitu cha kutushauri kama vijana kwenye hatua?
Siri ya umaskini na kuferi kwenye maisha ya kwanza ni hofu. Achana na hofu. Yes. Jamani tunaenda tukale ubwabwa.